Ayo, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana one more time and this is Mnazi TV kutoka Arusha Kaskazini, ndo kwetu na kwetu always ni kaskazini. Mimi naitwa Moni himself mvuvu burudani as usual bana, nimetimba mpaka maeneo fulani hivi maandishi matatu panaitwa United States of Arusha. Sisi tunaelewana vizuri, panaitwa Usa River. So nimefika mpaka hapa na lengo kubwa ni kupiga story kuhusiana na jambo ambalo linakuja siku ya Jumapili. Nazungumzia tarehe 28 mwezi huu wa sita 2026. Of course kutakuwa na competition ya watu wanaocheza pool table and stuff. Sasa hii studio ya OSB Studio of course ndo wao wamefanya maandalizi au ndo watu ambao wanahusika kwa ajili ya kufanya hayo maandalizi yote kwa ajili ya hizo tournament and stuff. So niko na ndugu yetu hapa ambaye yeye nadhani ndo muhusika mkuu wa haya mambo, au muhusika mkuu wa haya mashindano. Inabidi ni atuelekeze mawili matatu. Mkubwa, mambo vipi?
I say fresh brother.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri kabisa brother.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Osbert Jason kwa majina yangu halisi, lakini najulikana kwa OSB Studio.
Tusogee kwa hapa hivi.
Yes.
Ah, okay, sawa. Hii ni studio inayohusika na nini?
Hii studio bwana inahusika na mambo ya productions. Kusema productions inamaanisha kwamba tunafanya videos, lakini pia tunafanya photography. Kwenye photography tunafanya photography zote kwa maana kwamba photoshoot ambazo zina indoor na outdoors. Lakini pia tunafanya mambo ya graphics, tuna design, tuna print, umeona, lakini pia tunafanya mambo ya printing za picha za mbao zile ambazo ndo sasa hivi zinapendwa na watu wengi. Kama kamera ingeweza kugeuka ingeona msururu wa picha pale ambazo tumesha print tayari. Kwa hiyo tunafanya hivyo vitu. Lakini pia kwenye ma event tunafanya coverage za events mbalimbali. Sisi event yako yoyote tunaweza tukaipanga tukaiendesha kiprofessional kabisa kama ambavyo tutaenda kuendesha hii event ambayo inakuja ambayo itakuwa more respectable.
Okay.
Yeah.
Mimi natamani kufahamu kwa nini ilikuwa ni competition ya pool table na sio competition labda ya mpira wa miguu, basketball and whatever.
Yeah. Binafsi mimi ni sniper by the way. Napenda sana mchezo wa pool table. Yaani ni vitu vyangu na napenda sana nikiwa naangalia na nini, alafu pia pale ofisi yangu nyingine pale chini kuna pool table pia. Alafu kuna watu vijana wanapenda sana ile kitu. Sasa wakawa nafanya lakini just kawaida tu. Nikaona kwa nini tusiwe na competitions? Kwa sababu pool table ni kitu ambacho kinawainua watu. Watu wanaenda mpaka Ufaransa mpaka wapi huko wanashindana. Alafu ukiangalia hapa Arusha sisi ndio sometimes tuna odd mpaka mashindano ya kimataifa. Sasa sisi kwa nini tubaki nyuma? Na hiyo ni fursa ambayo pengine watu wanaiona kawaida, lakini ni fursa ambayo ni nzuri kwa vijana na pia inatuletea umoja, mshikamano, watu kujuana, connections. Kwa hiyo nikaona anyway, tunaweza tukapitia hapo kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawakijui, tukafanya kitu ambacho pia ni kikubwa na sisi tukajulikana.
Okay.
Yes.
Okay, so mipango mikakati imekaaje? Watu kutaka kushiriki imekuwa itakuwaje, lakini watu pia wakitaka kujiongea siku hiyo au tarehe hiyo, muda huo ambao mmepanga itakuwa kuwaje?
Kwanza kabisa nipende kuwakaribisha watu wote. Yaani mimi ningekuwa naweza ningekuja niwabebe watoto wawepo pale, lakini ndio kwa sababu hii itakuwa ni zaidi ya burudani. Yaani zaidi ya burudani ambayo haijawahi kutokea hapa Arusha, nawaambieni kiukweli, kwa sababu tuna wasanii mbalimbali ambao watatinga hapa. Kuna wasanii akina Wadudu, kuna wasanii akina nani nani nani, yaani wasanii wote ambao mnawajua watakuwepo hapa. Kwa hiyo itakuwa ni tamasha ambalo limeshiba, limejaa vitu. Watu watapendeza, watu watavibe, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo tutavifanya kwa ajili ya kuboresha hili tamasha letu.
Okay.
Yep.
So zawadi, kutakuwa na zawadi labda ni
Zawadi zipo. Kwa mshindi wa kwanza atapokea shilingi 150,000, lakini pia atapokea kikombe kizuri cha gold. Amesha dhahabu. Alafu pia mshindi wa pili atapokea 100,000, ambao pia atapokea kikombe cha shilingi laki, kikombe cha shaba. Okay? Lakini pia mshindi wa tatu atapokea shilingi 50,000, huyo atavaa medali.
Okay.
Ya, lakini pia kuna zawadi zingine ambazo zinaweza zikatokea pale, tunajua kuna wadau wengine wanaibuka na nini. So vitu vingi vitakuwepo.
Okay.
Yeah.
So kwa wale wengine ambao watataka kuja tu kuona burudani itakuwa kwaje?
Labda hapo kuna kitu kingine kimoja, kiingilio kwa wale watakaopiga ile yenyewe ni shilingi 10,000. Kama unataka kushindana njoo ni shilingi 10,000 yako, au tuma sasa hivi na mikeka tunaendelea kuandaa, unalipia kabisa, unajisajili. Lakini kwa wale wapenda burudani, wale wazee wa vibe wenzangu, waje tu, yani waje tu. Wao wenyewe ni kuja tu kuangalia, kwa sababu pia platforms za kuwepo nyingi kama Mnazi TV wanao watakuwepo, lakini pia sisi kwenye mambo ya kuonesha pia, kwa sababu ni studio tunadili nayo mambo, tutafunga screen zetu za kutosha pale, watu wataona live, vitu vitaenda live kupitia Instagram, kupitia YouTube. Kwa Yaani kitu itakuwa ni shangwe, sio lazima utaenda kukubanana pale kwenye table, pia utakuwa unaangalia kwenye ma TV makubwa, large screens zitakuwepo pale. So kila kitu kimeandaliwa kiprofessional kabisa na naamini watu wataenjoy sana.
Okay.
Yeah.
Hebu tupe location, itakuwa ni wapi?
Yeah, bosi, itakuwa ni Usaliva Toys Bar. Pale Shell, ukishashuka pale stand kuna Shell kubwa inaitwa Rais. Hapo hapo kuna bar moja tu, bar ni moja tu pale inaitwa Toys Bar.
Okay.
Karibu na Shell kabisa pale. Ndio hiyo location tutakuwa pale.
Okay.
Yes boss.
Kwenye sentensi zako pia na nukuu umezungumza na umesema kwa wale washiriki pia wanaweza kajoin kwa bukubuku 10 tu, 10,000, si ndio?
Yeah.
Hebu tuambie kama wakitaka kupiga simu au kukupata wewe wanakupata pataje ili waweze kujoin?
Yeah. Of course kama unataka kushiriki, wewe ni sniper na ramani ushiriki siku hiyo, uchukue 100,000 yako na nusu au laki au 50,000. Hebu nipigie kwa nambari 0743 653 712. Naomba nirudie. 0743 653 712.
Okay.
Yes.
Neno la mwisho bana, waelekeze watu pale.
Yeah. Wazee, hii si ya kukosa. Yaani kama wewe ni mpenda burudani, unataka kuvaibuka siku hiyo, hebu sogea maeneo ya Usaliva pale Toys. Ni hatari, itakuwa ni balaa, itakuwa ni vitu vya hatari hatari, udambu udambu mwingi sana. Kama tujue sisi ni watu wa burudani na watu wa vibe, so tunapenda sana vitu ambavyo vitaamsha na vitu ambavyo vitafanya watu wapate raha ya siku hiyo. Please usipange kukosa, njoo.
Ndio.
Yeah.
Usipange kukosa, njoo bana. Mimi nimeweza kupiga story na mwanetu ambao ndo CEO mwenyewe, nadhani wanaita Chief Executive Officer wa OSB Studio. Unaweza kadondoka hapa kwa ajili ya kupiga piga mapicha and stuff. Mimi naitwa Moni himself and this is Mnazi TV. Always don't forget to subscribe, like, comment, share to everybody. To follow pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunatumia Mnazi_TV pale Instagram, Mnazi TV pale TikTok. Lakini pia unaweza kunifollow kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii, natumia Moni himself_TZ Instagram, Moni himself_TZ pale TikTok. Endelea pia kutufuatilia na vitu kaa hizo hapo. We out mpaka wakati mwingine.